Mimi mbona changamoto, familia yangu mbona ilikuwa vizuri, au ndoa yangu ilikuwa vizuri lakini imekufa. Nataka nikwambie kwamba kuna Yesu ambaye alimfufua Lazaro. Leo atafufua familia yako, leo atafufua mume wako, atamtoa kwenye mateso kule, atamtoa kwenye mambo ya giza, atamtoa kwenye mambo ya ukahaba, atamtoa kwenye ulevi, atamtoa kwenye masengenyo. Kama mke wako ni msengenyaji, oh, kama mke wako anatoka nje ya ndoa, kama watoto wako wamegeuzwa na dunia kuwa vuta bangi, Yesu ataondoa kule. Yesu anachotaka ni kumpokea yeye kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, aingie ndani yako, abadilishe maisha yako, abadilishe njia yako, abadilishe mfumo wako, na kukutengenezea familia iliyo bora, na kukutengenezea maisha yaliyo bora. Nikwambie mama, mgeukia Yesu. Nikwambie baba, mgeukia Yesu. Mgeukia mfalme wa falme, ataweza kufufua maisha yako. Ulikuwa na uchumi mzuri ukafa, ulikuwa na biashara nzuri ikafa, ulikuwa na pesa lakini hukujua zilikoenda. Ndugu zako walikuwa wanakupenda sana, lakini cha ajabu ulipoishiwa hakuna aliyeweza kukupenda tena. Nikwambie kuna Yesu ambaye anataka afufue maisha yako. Kuna Yesu ambaye anataka aanze mwanzo mpya kwenye maisha yako. Kuna Yesu ambaye anataka aanzishe kitu kipya kwenye maisha yako. Na huyu ni Yesu mwana wa Mungu ambaye alikufa na siku ya tatu akafufuka. Yesu atabadilisha maisha yako. Kama uko tayari kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kama uko tayari kumpokea Bwana aweze kukurejeshea uhai wa maisha yako, unaweza ukarudia sala hii, unaweza ukaliitia jina la Bwana. Yesu amesema kwamba kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa, ataokolewa, atarudishiwa maisha yake, atarudishiwa ndoa yake, atatengenezewa tena mfumo mpya wa maisha. Hata mimi nataka nikuelezee mama, hata mimi nataka nikuelezee baba, hata mimi nakuelezea kijana mwenzangu, hata mimi nakuelezea binti, hata mimi nakuelezea mtu yeyote yule unayesikia sauti ya mtu aliye nyikani. Mubadilisha mfumo wa maisha yako. Na kubadilisha mfumo ni kuliitia jina la Bwana. Na kutaliitia kwa namna gani? Nataka nikufundishe hapo. Ni kusema kwamba Yesu ni kumwamini Yesu. Tafasiri ya kuliitia jina la Bwana ni kumwamini Yesu. Ni kusema Yesu, nimekuamini ya kwamba wewe ulikufa msalabani kwa ajili ya maisha yangu. Baada ya kufa ukaniokoa, ukanitoa kwenye kaburi, ukanitoa kwenye giza, ukanitoa kwenye maangamizo ya yule adui. Nataka unibadilishe. Hata nataka turudie sala hii, utakuwa unarudia nyuma yangu. Sema Bwana, sema Yesu, okoa maisha yangu, okoa roho yangu, badilisha mfumo wa maisha yangu, badilisha utaratibu niliojiwekea. Nimekuwa ni mtu wa mateso miaka mingi. Nimesikia habari yako njema ya ufalme Yesu. Yesu, naomba uokoe roho yangu. Yesu, naomba uniokoe. Yesu, naomba uniokoe. Yesu, naomba unitakase. E Yesu, nirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, uuoshe uovu wangu, unitakase dhambi zangu, maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako, ujulikane kuna haki unenapo na kuwa safi unapotoa hukumu. Yesu, naomba unitakase kwa damu yako. Yesu, naomba unisafishe kwa damu yako. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Yesu, nasema asante kwa karama hii nzuri. Ninasema asante kwa kuniokoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Nataka nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, naomba mbariki huyu mtazamaji anayenisikiliza sasa na kunitazama. Baba, katika jina la Yesu, bariki familia yake, toa mapepo kwenye nyumba yake, toa uharibifu kwenye nyumba yake, toa giza kwenye nyumba yake, toa mashetani kwenye giza kwenye nyumba yake, toa miungu kwenye nyumba yake, toa mapepo, majini, ushirikina, uchawi, magonjwa, vifo vya biashara, vifo, kuharibikiwa na watoto, magonjwa mara kwa mara, toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, bariki, mstawishe na kumwongeza zaidi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, maana umesema atakuwa kama mti uliopandwa kando kando vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake. Nami nambariki jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Sasa ukitaka maombi zaidi, namba ni 0748 83 27 58. Muda wote maombi unapata, na Mungu akubariki sana. Amen.